Dirisha la usajili liko wazi kama ambavyo unavyojua, kila mmoja anapambana sasa hivi kuhakikisha kwamba anapata mchezaji anayemhitaji. Nitoe ufafanuzi kidogo. Kwa nini tuna dirisha katikati ya msimu? Kuna madirisha mawili mara zote waga yanafunguliwa. Kuna dirisha kubwa ambalo linakuwa ni kubwa, linaweza likaenda hata miezi mitatu au miezi miwili. Kuna dirisha dogo ambalo linafunguliwa katikati ya msimu. Mara nyingi linafunguliwa mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Lengo ni kuboresha vikosi vya watu. Tunavotoka Disemba kwenda Januari, tunakuwa tumecheza michezo 15 kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa maana yake tunakuwa tumekata nusu ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Zipo zile timu ambazo zinakuwa zishajifahamu, sisi ni wapambania kutoshuka daraja, sisi ni wapambania ubingwa, sisi ni katikati. Mfano, kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ukiweza kufikisha alama 30, una uhakika kusalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukimaliza raundi ya kwanza haujafikisha hata alama 15, uwezekano wa wewe kushuka ni mkubwa, kwa sababu umeshindwa kupata alama moja kwenye kila mchezo. Umeshindwa kupambana sana. Maana yake ni kwamba duru la pili ya kupasa wewe upambane, uhakikishe kwamba kwenye zile pointi 30, hivi ni pointi 30, pointi 45 ambazo zipo, hakikisha unapata pointi 25 ili uanganishe na hizi 12 ambazo utakuwa nazo, unafikisha pointi karibia 30 na unaangalia na wengine wanafanyaje. So unawezaje kujipanua na kuwa na misuli kiasi hiko? Maana yake utahitaji kuingia sokoni, utahitaji kurekebisha kikosi chako, utahitaji kupambana ili uweze kuwa bora. Nitakwambia miongoni mwa timu ambazo ziliponea ni pamoja na EF last season. Hawakumaliza vizuri round ya kwanza, round ya pili wakaingia sokoni wakanunua wachezaji. End of the day round ya pili wakaja kufanya vizuri. Naamini mnakumbuka kile kilichotokea, wachezaji wengi waliokuwa Singida Black Stars kwa kipindi hiko walienda EF na EF ikapewa nguvu na ikasalia, although baadaye ikaja kubadilisha jina. Naamini kila mmoja anajua kile ambacho kilichotokea. So dirisha dogo lipo kwa ajili ya kuboresha hayo maeneo, lakini wapo ambao wanapambania ubingwa. Tuna timu takriban 4 sasa tunaweza sema mpaka sasa hapo kwenye race. Unazungumzia Singida Black Stars, unaizungumzia Azam FC, unaizungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Hizi ndio timu nne ambazo zinapambana kuhakikisha kwamba wanabeba ubingwa. Ukimtazama Yanga, yeye anaweza akawa na mapungufu yake ambayo anahitaji kuyaboresha. Kama msemaji wa klabu ya Young Africans alivyosema kwamba wao wanachohitaji this time wataongeza baadhi ya wachezaji. Simba hivyo hivyo, Azam hivyo hivyo, pamoja na timu nyinginezo. So dirisha dogo lipo kwa ajili ya kuziba mashimo yale ambayo mshayaona kiufundi ambayo inabidi yawasaidie. Katika mazingira kama yale pale ndani ya kikosi cha Young Africans pale kuna kiungo eneo la katikati. Mimi nasema he is complete central midfielder. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tuna complete central midfielder hawa wawili peke yake, wawili peke yake. Nitakwambia tuna Faisal Salum Mtoto Abdullah, complete central midfielder. Anaweza kucheza kama 6, anaweza kucheza kama 8, anaweza kucheza kama 10. Aerial duels yuko vizuri, ground duels yuko vizuri. Yuko vizuri kwenye long range, yuko vizuri kwenye short range, yuko vizuri kwenye assist. That's why ndo mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kuliko mchezaji mwingine. Tuna Pacome Zouzoua Pendo wa Young Africans. Kitu kimoja ambacho yeye hana ambacho Faisal anacho ni long range. Pacome si mzuri sana kwenye long range. Mweke 6 Pacome atakupa kitu. Mweke 8 Pacome atakupa kitu. Mweke 10 Pacome atakupa kitu. Mweke acheze kama afuinga kama jana alivyofanya, Pacome atakupa kitu. He is perfect central midfield. Amekamilika kwenye kila idara. Huyu mchezaji alisajiliwa ndani ya kikosi ya Young Africans akapewa mkataba wa miaka miwili peke yake. Na mkataba wake unamalizika mwaka 2025 mwezi wa 7 ndipo ambapo mkataba wake unaisha. Sasa hivi tunaelekea mwezi wa kwanza. Maana yake ni kwamba mkataba wake bado miezi 6 tu uweze kukamilika, miezi 7 kamili uweze kukamilika. Kwa mujibu wa taratibu za FIFA, my friend, ni kwamba mkataba wako ukisalia miezi 6, timu ulionayo kama uridhiki nayo kwamba hutaki kuendelea nayo, Una uhuru wa kuanza kufanya negotiation na timu nyingine unayotaka kwenda na mwanze kukubaliana mkataba ukimalizika huku unahamia huku. Lakini pia timu ambayo ina mkataba na wewe, huo ndio unakuwa ni muda wa kukaa chini na wewe kufanya negotiation. Je, utaendelea kusaidia kwenye timu yetu ama la? Kwa performance ya Pacome Zouzoua, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Turns out timu kama Simba Sports Club wanasema bado wanahitaji mtu ambaye atacheza eneo la katikati, awe brain ya Simba. Kwa kiungo kama Yusuf Kagoma, Fernandes Mavambo, juu yake acheze Pacome Zouzoua, utapata tabu sana my friend, kwa sababu hawa ni miongoni mwa, naamini combination yao itakuwa ni hatari. Pembeni Kibu Dennis, Joshua Mutale si mtu maybe labda Mpanzu kama atakuja kwa vizuri, and then Leonel Ateba, hiyo Simba itakuwa vizuri. So complete, hakuna timu ambayo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa haitaki signing ya Pacome. So wengi wanamtamani Pacome Zouzoua. Msimu uliopita ni mchezaji ambaye aliingia kwenye vikosi bora vya mwezi, I mean vya wiki, karibia kwenye mechi 4 kati ya mechi 6 ambazo Young Africans walicheza hatua ya makundi. Alikuwa ni lulu, kila mmoja anamhitaji. So mchezaji ameingia, alikaa mezani ya Young Africans akawaambia, guys, kama mnataka mimi niendelee kusalia kwenye kikosi chenu, nahitaji mkataba wa miaka 2 na mshahara wangu mimi iwe ni milioni 35. Aliyasema haya kabla hata Miguel Gamondi hajaondoka. Na Miguel Gamondi akamwambia engineers kwamba fanya kinachowezekana huyu mchezaji aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Kidogo Young Africans wakawa wagumu kuweza kumpatia mchezaji iko kitu anachokihitaji, kwa sababu kwanza gharama anayotumia ni kubwa, lakini pia wana wachezaji wengi wa kimataifa ambao Young Africans wanalipa vizuri. Wachezaji wengi wa kimataifa walioko ndani ya kikosi cha Young Africans wanalipwa kuanzia milioni 12 na kuendelea. Na and then ninaweza nikawa nimeishusha wengi milioni 15 na kuendelea, wengi sana. So huyu kumsema atalipwa milioni 35, hata kama ni wewe ungesema no, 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 tunahitaji kufanya negotiation. Lakini akasema kama mwezi kunipa hiyo milioni 35, good to go, mimi nimalize zangu mkataba then nitatafuta maisha sehemu nyingine. So akagoma tangu hiyo game ya, I mean, tangu akiwepo Miguel Gamondi. Mara baada ya kuja Sead Ramovic, ndiye kiungo peke yake ambaye anacheza kiungo wa juu, ama niseme kama namba 10, typical namba 10, ambaye amekuwa na numbers nzuri sana ukiachana Maxim pia, lakini Chama pamoja na Stephen Aziz, utakubaliana na mimi kwamba Pacome anafanya kazi mufti zaidi kuliko hao, anawazidi kila kitu. Nguvu, stability, maybe Chama anamweza kuwa anamzidi utulivu tu anavyokuwa kwenye lango, lakini the guy yuko vizuri. So wakafanya kikao kingine kabla ya Young Africans kusafiri, walienda Algeria, kwenda Algeria, kikafanyika kikao kingine ambacho Mwamba akaendelea kushikilia msimamo wake. Lakini good news kwa Young Africans ni kwamba mchezaji amekubali kusaini mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans, although haijatajwa moja kwa moja kama Young Africans na wao wamekubali kumpa mshahara wa milioni 35. Lakini kitu pekee yake ambacho inabidi ukijue, Pacome Zouzoua anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Katika mazingira kama hayo, kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Inawezekana mwisho wa msimu ukawa ni mwisho wa Stephen Aziz au Clatous Chama asiongezee mkataba ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu ni mchezaji ambaye alisaini mkataba wa mwaka mmoja I think. So kati ya hao wawili kuna mmoja ambaye anaweza asiongezee mkataba au kuna mmoja anaweza akauzwa ili kuweza kufidia haya magepu. Uzuri, hii ni story ambayo bado inaendelea na nitaendelea kukupa update kila wakati. Unachokihitajika kukifanya nao ni kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like, una share ili wa kwanza kupata taarifa. Usisahau kwenda Run Media pia, kama unahitaji kupatana na Perfect hapa utakutana taarifa mob za usajili.